Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto amebadilisha mkondo wake wa kisiasa ambapo sasa Ruto analenga kupata kura chungu nzima eneo la magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza, ambapo siku za hivi karibuni, kama umeweza kufuatilia kwa karibu sana, ni kwamba Rais William Ruto hajafanya ziara yoyote eneo la Mlima Kenya, hii ikiwa ni sheria kwamba Ruto amekosa umaarufu eneo la Mlima Kenya, ambapo tayari wakazi wa Mount Kenya wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua, jambo ambalo linamkera Mheshimiwa Ruto, na ambapo sasa formation ambayo Ruto alikuwa anatumia ya kuweza kumteua Profesa Kithure Kindiki imeonekana kushindwa kufanya kazi, kwani wakazi wa eneo la Mlima Kenya hawamtambui Profesa Kithure Kindiki. Na sasa Rais William Ruto anaendelea kutembea maeneo ya Nyanza na pia eneo la magharibi mwa Kenya ili kuhakikisha kwamba anapata uungwaji mkono, na ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba lengo kuu la Rais William Ruto kuweza kuteua baadhi ya mawaziri kutoka chama cha ODM ni kuhakikisha kwamba eneo la Nyanza linamuunga mkono Ruto ifikiapo mwaka 2027. Na vilevile wakazi ama wale ambao ni wanasiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya pia wanaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba je, Ruto iwapo ataweza kupigiwa kura na maeneo ya magharibi mwa Kenya na pia eneo la Nyanza ataweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya kwa mara nyingine, ama unafikiria kwamba Ruto bila Mount Kenya safari hii hawezi tena?